Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kutujalia afya njema, kutupatia ulinzi na kutuwezesha tuweze kukutana siku hii ya leo, siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani hapa mkoani Singida katika stendi ya zamani. Nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mafanikio makubwa ambayo tunajivunia kutoka kwake kwa kuendeleza kukuza idara mbalimbali ama sekta mbalimbali za maendeleo hapa nchini kwa kipindi chake cha miaka 4. Tunampongeza sana na tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kupitia kwako wewe mkuu wa mkoa wa Singida kukubali kuwa mgeni rasmi wewe binafsi, hususan wiki hii maalum ya viziwi duniani. Ndugu mgeni rasmi, Shirikisho la Viziwi Duniani WFD lilitoa tamko mwaka 1958 kutokana na mahitaji na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba viziwi. Mataifa mbalimbali duniani yaliridhia kuongeza wiki moja kwa sababu maadhimisho yalikuwa yakifanyika siku moja, na kumekuwa na changamoto nyingi kadha wa kadha ambazo zingeweza kuwasilishwa katika wiki ya viziwi na maadhimisho ya viziwi kote duniani, ambao sisi tukiwa vyama vya viziwi ni wanachama wa Shirikisho la Viziwi Duniani. Kwa kawaida maadhimisho haya yanafanyika kila wiki ya mwisho ya mwezi Septemba. Tumeanza maadhimisho haya kuanzia tarehe 22 mpaka siku ya leo ya tarehe 27 ya kilele ambayo tutamaliza leo. Uchaguzi wa wiki hii kuadhimisha kumbukumbu ya kufanyika maadhimisho ya watu wenye ya viziwi duniani ambayo yalifanyika Septemba 1951 huko Roma, Italy. Sababu za kuanzishwa wiki hii ya viziwi duniani ilikuwa ni kuzindua harakati mbalimbali za haki za binadamu, kisiasa, ikiwemo wanasiasa, watoa maamuzi, wazazi, jamii, ili iweze kutambua mahitaji ya viziwi na kutoa fursa mbalimbali za kimaendeleo ambazo zinaweza zikashirikishwa katika jamii inayowazunguka, kukiwa bila vikwazo vya mawasiliano. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho haya ya wiki ya viziwi yanasema kwamba bila lugha ya alama hakuna haki za binadamu. Na kauli mbiu hii inatawala matukio yote ya wiki nzima yanayofanyika hapa Tanzania katika sherehe hii, pamoja na mataifa mbalimbali ambao wanashiriki maadhimisho haya wanatumia kauli hii kupitia wanachama wa Umoja wa Mataifa UN, zikiwepo taasisi mbalimbali, ikiwepo mojawapo ni CHAVITA. Makao makuu ya CHAVITA, CHAVITA Singida, taasisi mbalimbali wamefanya wao wenyewe maadhimisho haya.
wakishirikiana na vyama vya watu wenye ulemavu, walimu wa shule za viziwi katika mkoa wa Singida, maafisa ustawi wa jamii, maafisa elimu maalum kutoka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Singida, pamoja na marafiki wote wa viziwi na matawi yote yaliyopo hapa Tanzania katika mikoa, wakiungana pamoja na sisi katika kusherehekea na kuadhimisha wiki hii ya viziwi duniani. Kumekuwa na maonesho, sanaa, utamaduni, vipaji mbalimbali ambavyo vinaonesha viziwi wakiwa na uwezo. Kumekuwa na changamoto mbalimbali zikiambatana pamoja na vikwazo vya mawasiliano, na hasa katika upatikanaji wa elimu, upatikanaji wa habari na wanapokutana na jamii inayowazunguka. Ndugu mgeni rasmi, lugha ya alama ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa na watu wake, na bila lugha ya alama hakuna mawasiliano. Hivyo hakuna maendeleo kabisa, na watu wanakosa fursa ya kupata habari. Sisi tunakosa fursa nyingi za kushiriki katika matukio mbalimbali kutokana na kukosa mawasiliano na vikwazo vya mawasiliano. Viziwi tunakosa fursa kwa sababu ya kikwazo cha mawasiliano ya lugha ya alama. Lakini bado lugha ya alama haijapewa hadhi stahiki kwa sababu na viziwi wamebaki nyuma na kuwa na hali ya umaskini kwa sababu ya kikwazo cha mawasiliano. Tunapata vikwazo kwenye vyombo vya habari. Tunakosa mawasiliano kupitia katika vyombo vya habari, television. Tunashukuru Shirika la Utangazaji la Taifa TBC kwa kuweka huduma ya wakalimani na hata huduma ya ukalimani kule bungeni kupitia runinga yetu ya TBC. Lakini pia taarifa za habari ambazo zinatolewa kutia ndani na vituo vingine ambavyo vimeweka wakalimani, hasa vituo pia binafsi. Hata hivyo, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali kwa upande wa wakalimani. Baadhi ya vituo vya televisheni ambavyo vinahitajika kwa hawa wakalimani wanaofanya kazi katika hivi vyombo vya televisheni kufanyiwa tathmini ya mara kwa mara, kwa sababu wakalimani wengine wengi wana uwezo mdogo wa kutumia lugha ya alama. Sasa sisi, kwa sababu viziwi wengi wanatumia lugha ya alama, wapo wakalimani wengi ambao hawajui au hawana sifa na ubora wa utafsiri. Kwa hiyo tunaomba serikali ikae kwa kushirikiana pamoja na CHAVITA iweze kufanya tathmini na kuboresha huduma ya ukalimani kwa wakalimani ambao wanatoa huduma katika vyombo hivyo, hususan viziwi wenyewe kwa sababu ni lugha yao. Kwa hiyo CHAVITA itahitaji kushirikishwa. Kutokana na ubora huu mdogo wa wakalimani, Imesababisha kushindwa kupata habari kamili kwa jamii ya viziwi. Kwa hiyo, kutokana na sababu hizo, wakalimani waliopo wanahitaji kupigwa msasa ili mara kwa mara ili waweze kufanya kazi yao katika njia ya weledi. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Mawasiliano ambayo imechukua jukumu kwa uzito na imejitahidi kuwepo na huduma za ukalimani. Hivyo tungeomba kuwe na huduma ya ukalimani katika pindi muhimu zinazotolewa. Kwa mfano, pindi kunapotolewa hotuba za viongozi wa ngazi za juu, mfano Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunatambua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya jitihada mbalimbali katika kutunga sheria na kukuza huduma katika ustawi wa makundi maalum. Hii ikiwemo pamoja na watu wenye ulemavu ili waweze kupata stahiki kamilifu na fursa katika kushiriki katika shughuli zao za maendeleo. Tunafahamu Bunge liliweza kuridhia mkataba wa watu wenye ulemavu na pia kupitisha sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Tunashukuru bunge letu kwa umuhimu huu na watu wenye ulemavu hapa Tanzania kwa kuridhia huu mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu UNCRPD. Ndugu mgeni rasmi, naomba utusaidie kukumbusha kwamba kila mtu ana jukumu la kusimamia sheria hii ili tuweze kupata huduma kwa kuzingatia ufikikaji na kulingana na aina za watu wenye ulemavu hapa nchini. Hii ikiwepo na matumizi ya lugha ya alama. Viziwi wamekuwa na changamoto mbalimbali, changamoto upande wa elimu, jamii, afya na ukosekanaji wa upatikanaji wa huduma katika vituo vya afya. Hawapati huduma stahiki kwa sababu ya kikwazo cha mawasiliano. Kwa upande wa madaktari, manesi na vituo vya afya, hali ya elimu hapa Tanzania kwa upande wa viziwi inasikitisha sana kwa sababu ya ukosekanaji wa walimu wenye uwezo wa matumizi ya lugha ya alama, ambacho ndicho chombo pekee cha kurahisisha kufundisha viziwi na kupata elimu. Ipo kuanzia ngazi za msingi mpaka sekondari na hata vyuo vikuu. Lakini hii imepelekea viziwi kukosa elimu kutokana na kikwazo cha mawasiliano cha lugha ya alama. Tunakosa njia za kudai haki zetu na haki zetu za msingi kwa jamii ambayo inatuzunguka, na hii inapelekea sisi kuwa maskini na kuwa mzigo katika taifa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto ambazo umezisikia hapa, sisi viziwi wa Tanzania tunahitaji kuona matumizi ya lugha ya alama yakizingatia kama ilivyoainishwa katika mkataba wa kimataifa wa haki za binadamu.
Pamoja na watu wenye ulemavu kupitia sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Tunaomba kupitia halmashauri, manispaa zisimamie kikamilifu na kutekeleza mkataba huu wa kimataifa na sheria hii ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 ili kuwepo na matumizi ya lugha ya alama na tuweze kupata haki katika jamii na siasa, uchumi pamoja na mambo yoyote yanayohusika. Ndugu mgeni rasmi, matumizi ya lugha ya alama Tanzania na lugha za hapa Tanzania za mazungumzo kama vile Kiswahili na Kiingereza, lugha ya alama ya Tanzania bado ni changa. Kwa hiyo, kwa sababu lugha ya alama ya Tanzania bado ni changa, inahitaji kuendelezwa, kuwezeshwa kufika kikamilifu ikihitajika katika chombo cha mawasiliano hapa nchini Tanzania kwa upande wa elimu, na ifikie hatua kwamba lugha hii ya alama ikubalike kuwa lugha ya kufundishia. Mpaka sasa hivi bado lugha ya alama haijaingizwa kwenye mwongozo ama mtaala wowote rasmi, ikiwa inafundishwa katika somo ama kozi, na hivyo inatumika katika kufundisha bila kuwa na mwongozo. Na bado lugha hii ya alama haijakubalika katika mfumo rasmi wa ufundishaji. Hivyo kufundisha viziwi, mbinu za kufundishia kumepelekea ukosefu wa viziwi wanapokuwa kule darasani. Baadhi ya walimu hawajui lugha ya alama na inapelekea wanafunzi viziwi kufeli na kuto kufanya vizuri. Ndugu mgeni rasmi, utafiti uliofanyika mwaka 2018 kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu ilionyesha viziwi wengi kuto kufanya vizuri katika masomo, na hasa kwa sababu ya kikwazo cha kutokuwa na matumizi ya lugha ya alama yaliyo rasmi, na hii ikawa ni hasara kwa viziwi na katika mazingira ya upatikanaji wa elimu. Kwa hiyo ripoti ya utafiti iliweza kupendekeza mambo kadhaa ambayo yalihusisha kupewa kipaumbele katika mradi wa usanifishaji wa lugha ya alama na kupatikana kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania, ambapo mwaka 2019 katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya viziwi mkoani Tabora mkoani Iringa walizindua kamusi iliyosanifishwa ya lugha ya alama ya Tanzania ambayo iliwazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mpaka sasa hivi kamusi hiyo iliyozinduliwa, hakujaandaliwa kamusi za kutosha kufikia maeneo mbalimbali ili kusaidia na kuimarisha lugha ya alama katika shule na sekta zinazotoa huduma. Matokeo yake ni kwamba viziwi wameendelea kuwa na changamoto ya vikwazo vya mawasiliano katika sekta zote zinazotoa Huduma mbalimbali zinazohusiana na upatikanaji wa jumuiya katika jamii, hospitali, maeneo mbalimbali, na tunaomba itamkwe kamusi hii kusambazwa na kuchapishwa katika mfumo ambao utaweza kupunguza changamoto za mawasiliano kwa upande wa walimu pamoja na wanafunzi viziwi wanaosoma hapa nchini Tanzania, sehemu zinazotoa huduma kama vile hospitali, mahakamani, pamoja na swala zima la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba 29. Nisingependa kukuchosha ndugu mgeni rasmi kwa maneno mengi. Tunaomba uyape uzito mambo haya ambayo yataweza kutokeza haki kwa jamii ya viziwi na kwa kushirikiana na viziwi wetu katika mkoa wa Singida ili kupata haki za msingi na huduma zinazotolewa na serikali na jamii na kuwezeshwa kiuchumi hapa nchini Tanzania na kijamii.